Wewe umezaa una watoto. Je, hii hali unayonifanyia mimi ukifanyiwa wewe utafurahi?
Issue inayo trend town right now ni kuhusu Mfalme Zumaridi ambaye siku si nyingi ametoka jela ambapo alikuwa na kesi mbalimbali ambazo zilikuwa zinamuandama, lakini soon after baada ya kutoka jela amekuja tena na kimbwanga kipya kama kawaida yake, ambacho ni kudai kwamba yeye amemfufua marehemu Stephen Kanumba. Stephen Kanumba alikuwa ni mwigizaji wa filamu Tanzania ambaye alitrend sana, lakini baadaye alifariki. Sasa Mfalme Zumaridi amekuja na story kwamba yeye kamfufua marehemu Stephen Kanumba. Akaenda media akadai kwamba alimuita mama mzazi wa marehemu Stephen Kanumba na kuongea naye juu ya issue hiyo, lakini alipata pia wasaa wa kumuonyesha binti ambaye ndiye alikuwa anamhudumia Stephen Kanumba, na hivyo kwa hiyo mama Kanumba akapiga story na yule binti na akadai kwamba yule binti alimpatia taarifa au alipiga story ambazo zilikuwa ni mambo ya ndani kabisa ya familia, mambo ambayo isingekuwa inawezekana mtu wa nje ya familia kuyafahamu. Hivyo mama Kanumba aliamini kwamba kweli Stephen Kanumba yupo. Kwa hiyo akamwambia kwamba wewe cha kufanya mama Stephen, nenda kwenye media kawaambia Watanzania kitu kinachoendelea kwamba hivyo Mfalme Zumaridi kamfufua Kanumba na nini. Na mama Kanumba alikataa kwamba mimi siwezi kwenda media kuongea hivyo na nini, labda unipatie kiasi cha shilingi milioni 1 za Kitanzania.
Wewe umezaa una
Basi Mfalme Zumaridi alikataa kumpatia ile hela akidai kwamba itakuwa ni kama afanye kazi ya Mungu bali amemuhonga ili akamtangaze apate fame. Kwa hiyo at the end of the day mama Kanumba akakataa, story ikaisha hivyo akaondoka. Sasa Mfalme Zumaridi akaja media kuelezea issue nzima ilivyokuwa, lakini mama Kanumba naye hajaamua kukaa kimya, amemtolea povu live and direct na kumwambia kwamba kama yeye Mfalme Zumaridi kweli anafufua watu, aanze kwanza kuwafufua ndugu zake ambao wamefariki. Lakini yeye anaamini mwanaye hajafufuka, mwanaye bado amefariki.
Unaye. Nipe na nakupa siku 7 nimuone mwanangu. Sheria naomba ichukue mkondo wake. Umetoka jela jana tu, leo unaibuka na mengine. Mungu nisaidie sana. Mungu naomba uingilie kati.
Akataka hela. Mimi sikuwahi kumwambia kwamba eti nimpange. Nilimwambia tu hivi, yale uliyoyashuhudia.